Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Serikali ya awamu ya Sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ipo imara. Waziri Mkuu amesema kwa sasa serikali itaongeza fedha kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa madarasa ili kuwezesha idadi ya vyumba vya madarasa kuendana na idadi ya wanafunzi. Waziri Mkuu ameyasema hayo Juni 2, 2024 wakati akizungumza na wananchi katika mji mdogo wa Katoro, Geita.
Nachotaka kuhakikishia, serikali yenu bado iko imara. Serikali yenu bado inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati inayowafanya nyie muweze kufanya shughuli zenu bila ya bughudha yoyote. Miradi hii ni ile ya huduma za jamii ambayo Watanzania wana Katoro kila siku ukiamka lazima muiguse. Serikali imejikita hapo. Serikali yenu ipo na tutaendelea kuwatumikia na tutawahudumia. Tuna maelekezo, tuna miongozo ya kuweza kuwafikia mlipo. Sekta zote za huduma za jamii tunazifanyia kazi. Na hapa wananchi, mmeniambia rais wetu Dr. Samia Suluhu amepita. Nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na kupitia safari hii amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zake. Serikali yenu iko imara, rais wetu yuko imara na anachapa kazi yake. Eneo la maji ni eneo ambalo sasa serikali imeweka nguvu nyingi, ambayo pia rais wetu Dr. Samia aliwekea kampeni toka akiwa makamu rais ya kumtua ndoo mama kichwani, yenye maana ya kubeba maji na kupata maji kwenye umbali mfupi tu ukiwa umeshika ndoo mkononi. Tumeshapeleka miradi mingi. Tumetoka Nyang'hwale pale miradi ya bilioni 15 na maji yameenda mpaka vijijini. Na nyie pia, huu ni mji unaokuwa kwa kasi. Hapa wanatakiwa maji yaende kwenye nyumba za watu. Vuteni maji wana Katoro. Kuna nyumba za wageni, nyumba za starehe zinahitaji maji. Tutaendelea kuwaletea miradi ya maji ya kutosha ili maji yawe mengi ya kutosha na yanayopatikana wakati wote.
Kuhusu uwepo wa kundi la kihalifu maarufu Mazombi, Waziri Mkuu akatoa maelekezo.
Mnajua na mna taarifa, mji huu una vibaka. Watu wananyang'anya pochi kwa wakina mama, wengine wanakaba, wanaenda mpaka kuchukua kuna kuvunja nyumba za watu. Na mmewapa jina mazombi. Kwa nini Katoro? OCD? Kwa nini hapa kuna mazombi? Haiwezekani. Lazima tuwakomeshe mazombi hapa. Leta patrol siku moja, kamata mazombi zombi wote. Watu wana uwekezaji, wana maduka hawa, wanataka kufanya biashara za uhakika. Tena hapa Katoro biashara ziende mpaka asubuhi. Kuna watumishi wa umma hawana nafasi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 wako ofisini. Lakini anataka kufanya shopping, aende nyumbani, achukue familia, amekula vizuri, saa 2:30, saa 3 anaenda dukani, anakuja mall, anakuja supermarket, anakuja kwenye duka electronic saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Na wewe muuzaji ni pesa tu, pesa tu. Ukiruhusu mazombi, hatukutakuwa na biashara na mji tutaukimbia wote.
Awali mbunge wa Busanda Tumaini Mageza alishukuru serikali kwa kuimarisha huduma za kijamii katika jimbo lao ikiwemo upatikanaji wa maji safi na salama.
Jimbo hili ni kubwa, ni jimbo la 4 kwa wingi wa watu Tanzania. Hiyo hoja iliyokuwa ameisema wenzangu ya halmashauri sio kwa sababu tunataka, ni kwa sababu sisi ni wengi, lakini bado tunazalisha. Sisi tuna dhahabu, sisi tunavua samaki, sisi tunalima, maanake hata mapato yetu ni mazuri sana. Ningeweza kumuita mwenye ndugu yangu mkurugenzi aseme hapa, lakini akisema wataogopa halmashauri zingine. Tuna mapato makubwa eneo hili. Kwa hiyo ni ombi langu tu kwamba kadiri tunavyozidi kwenda tuongezewe mtandao wa maji, tuongezewe mashule. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya awamu ya sita imetupatia mradi wa umeme wa Peri Urban. Takriban vitongoji takriban kama 8 vinapewa umeme sasa kwa thamani ya shilingi bilioni 1 .14. Kwa hiyo hii ni mradi ambao meneja wa TANESCO anajua unaendelea kutekelezwa kwenye maeneo haya. Lakini naipongeza serikali hii kwa sababu nilipoingia madarakani mwaka 2020 nilikuta vijiji 26 tu katika vijiji 84 vilivyokuwa na umeme. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa umeme vijiji 58. Hivi ninavyozungumza hapa leo kila kijiji kina umeme. Kwa hiyo ndani ya muda huu mfupi vijiji vyote 58 vimepata umeme.